Jina naitwa John Jerome, nipo hapa ni mwenyekiti wa mashindano ya Dream Inter College 2024. Siku ya leo tupo na ugeni. Ugeni huo ni nani? Si mtu mwingine, ni sponsor ambaye kwenye michuano yetu ya Dream Inter College ameweza kutusponsor kwa upande wa zawadi kiujumla, lakini so far kuna mambo mengine mengi ameahidi au anaweza akaja kuahidi hapo baadaye kwamba ni namna gani anaweza akasponsor kwenye michuano yetu ya Dream Inter College 2024. Ndugu, karibu sana.
Na shukrani.
Watu wanatamani kujua, nimetoa utambulisho hapa, nipo na ndugu yangu bwana, wanataka kujua nipo na nani.
Na. Yes, kwa majina naitwa Philip Oden.
Yes.
Ni mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya kuuza vifaa vya michezo kutoka Uyole ya Kati, Uyole Mbeya, Teacher Sportswear.
Yes.
Tunajihusisha na uuzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali. Tupo hapa kwa ajili ya kusupport kile ambacho kimeanzishwa na Dream FM ambao ni Dream Inter College kwa mwaka 2024. Nafikiri Teacher Sportswear ni mmoja wa wadau ambao ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kusupport hiyo project. Kwa niko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuelekea msimu mzima wa 2024.
Yes, kuna kitu watu wanatamani kujua.
Naam.
Tukizungumza sponsor kwenye michuano yetu sisi ya Dream Inter College, kwamba tunataja baadhi ya vitu ambavyo inaweza ikawa ni sehemu ya zawadi, kama sio sehemu ya zawadi lakini ni mambo mengine pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama Teacher Sportswear au Philipo Oden kiujumla, ni kitu gani watu wanataka kujua kwamba umesponsor nini, na huenda labda wametizama tu kwenye peji za mitandao ya kijamii ya Dream FM Radio, lakini Dream Media kiujumla kama watatizama, watu wanataka kujua ni kitu gani ambacho wewe labda kwenye kusponsor umekuja kukileta.
Naam. Naam. Yes, yes, yes. Naam. Naam. Na unaposema mashindano, ili pawe na bingwa kwenye kilele lazima kuwe na kombe.
Yes.
Ya vyovyote utakavyokuwa, uweza kuwe na pesa imetangulia au kuwe na zawadi yote, lakini pasina kombe manake hauna mashindano.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ikiwa kama teacher na muuzaji wa vifaa vya michezo, nikaona kitu cha kwanza ni kuyapa heshima mashindano kwa kuyapa kombe ambalo litakuwa ni la dhahabu kwa bingwa.
Yes.
Nafikiri ndio liko hapa, nimekuja nalo. Lengo la mtu wa 2024 atakayekuwa bingwa, basi nafikiri hiki kikombe rasmi ndio kitakuwa kikombe chake. Kwa hiyo sisi kama Teacher Sportswear tumeshaanza maandalizi, ndio kama haya. Kazi imebaki kwa vyuo sasa kwamba nani apambane kwenda kumchukua mwali.
Achukue kombe hili.
Kwa hiyo sisi hatudaiwi, tunawadai wao sasa kwamba wapambane, wafanye kile ambalo linawezekana, wacheze mchezo vizuri, mchezo wa fair, mchezo wa ungwana.
Yeah.
Zawadi yao iko hapo. Nafikiri
Teacher Sportswear.
ukichukua Dream Media, ukichukua Dream FM na ukubwa wake ambapo upo na wafuasi ambao yuko nao, isio vyazi, najua wafuasi watakuwa wengi pia kuona kama kitu kama Dream wameweza kuniamini mimi kuleta zawadi, maana yake wanajua vitu ambavyo navifanya, kwa sababu Dream sio watu wa kubahatisha, wanajua automatically hiki kuna kutoka hiki kitu, maana yake na kwenyewe ni watu ambao wanauza bidhaa ambazo zina ubora, kwa sababu pasina hivyo maana yake Dream wasingeniamini.
Yes. Sahihi.
Kwa kitu ambacho naamini kwamba kupitia imani ambayo Dream amenipa na ukubwa ambao watu wanaosikiliza Dream kwa ukubwa wanaamini hiki ambacho nakifanya kitakuwa na ubora, vifaa ninavyouza vitakuwa na ubora. Kwa kwangu itakuwa chachu kubwa pia kwa watu ambao wanasikiza michezo na wenye uhitaji wa vifaa vya michezo, itakuwa rahisi kuniunga mkono, kunisapoti, kwa sababu redio kubwa kama Dream kuniamini, Dream Media ipo kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwa wafuasi wale wanaosikiliza redio nafikiri wataniunga mkono. Kwa ukiacha hivyo, faida kubwa ni ile coverage ya Dream FM. Naamini hata mimi itaniongezea ukubwa pia katika kufahamika zaidi.
Kuna kitu umezungumza kwamba Dream ina watu wengi sana, wasikilizaji wengi, lakini watazamaji wengi upande wa YouTube.
Naam. Sana. Naam. Sana. Dream Media. Yeah.
Kiujumla umetaja baadhi ya vitu ambavyo Teacher Sportswear vinaweza vikapatikana, na hapa moja kwa moja kwa ambaye anatizama Dream Media anajua kabisa kwamba kombe nimeshaliona, lakini je, Teacher Sportswear kuna kombe peke yake au kuna vifaa vingine pia vinapatikana?
Naam. Naam. Sahihi. Ndio. Teacher Sportswear bwana, tunauza vifaa vyote vya michezo.
Facilities zote.
Kuanzia viatu, mipira, neti za volleyball, neti za football, shin guard, gloves za makipa, jezi za Ulaya, jezi plain, viatu vya watoto, jezi za netball, tracksuit, bibs, koni, hurdles, ladder, yani full complete vifaa vyote vya michezo ambavyo mwana michezo anavijua sisi tunavyo.
Yes. Tracksuit zipo pia. Yes. Yes. Okay.
Tunavyo pia vifaa vya utimamu kwa maana fitness, Ambavyo vingine tunaviona gym tunavyo, na tuna vifaa vingi in search vya michezo ambavyo tunaviuza. Tuna filimbi, tuna coach board, tuna vitu vingi sana.
Okay.
Yes.
Lakini kwenye kujua hivyo vitu watu wanatamani kujua vinauzwa kwa bei ya jumla na rejareja au bei ya rejareja pekee, kwa sababu tunapozungumzia Dream Media maana yake kuna mwingine anaweza akatamani kuanzisha mashindano asijue wapi kama ameweka zawadi ya mshindi wa kwanza atapata jezi set, full set, si ndio maana yake?
Ndio. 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 Yes.
Atapata wapi? Maybe anataka kujua jezi full set inaweza nikapata kwa Teacher Sportswear.
Ndio.
Hata bei ya jumla kwa maana ya vifaa vingine anaweza akavipata pia kwa Teacher Sportswear.
Tunauza vifaa vya rejareja, tunauza vifaa vya jumla, tunauza mipira kuanzia 35,000 na kuendelea, tunauza vifaa vya michezo, viatu kuanzia 35,000 na kuendelea.
Yes. Yes.
Tunauza rejareja na jumla, kwa maana bei zetu ni nafuu sana. Yaani ni nafuu.
Okay.
Nafikiri kwa watu ambao wanafahamu hiki watakuwa mashuhuda wa kile ambacho nakizungumza hapa. Kuna watu wananisupport hapa na pale, lakini kwa kutumia hiki kifaa Dream Media na Dream FM, naamini watu wengi watakuwa mashahidi wa kitu ambacho nakwambia hapa. Kwa hiyo tunaanzia rejareja, lakini pia mtu akitaka bei ya jumla tunamuuzia pia.
Kabla hatujafika kwenye location, mawasiliano kiujumla, kuna mtu anaweza akawa anatutizama hapa kupitia Dream Media.
Ndio. Ndio. Sahihi, sahihi.
Anatamani kujua pia kwenye mitandao ya kijamii kuna Teacher Sportswear au ili ampate mkurugenzi wa Teacher Sportswear anampata vipi hasa kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, Facebook na mitandao mingine.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Kote tupo Instagram kwa jina hiyo Teacher Sportswear, tupo Facebook Teacher Sportswear na Twitter the same, tuko Teacher Sportswear.
Yes.
Kwa hiyo mitandao yote ya kijamii tunapatikana. Lengo ni kuwarahisishia pia huduma wale ambao wako mbali zaidi na mkoa wa Mbeya na nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii ukiacha location ya kawaida ambayo nitahitaja pia.
Okay. Kwa sisi tunaotumia simu ndogo visoswadu hatuwezi kutizama Teacher Sportswear kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook, maybe X, kwa mawasiliano watu, mawasiliano, location, yes, yeah.
Ndio. Yes. Ndio. Mimi yes, kwanza naanza na mawasiliano ambayo ni 0629 24 09 24.
Yes. 0629 0 T,
Yes, 24 09 24.
Yes. Okay.
06 29 06 29 24 09 24.
Yes. Namba nyepesi kabisa 06 20, WhatsApp kote wanakupata.
Nyepesi kabisa. Hiyo iko WhatsApp na nini kote namba hiyo.
Location
Yeah, tupo Uyole, Uyole ya kati. Maana hapo mtu anachanganya.
maana mtu ukimwambia Uyole anaweza kashuka Uyole pale kamaliza.
Ni Uyole, Uyole ya kati. Ukiwa unatokea njia ya Dar es Salaam unashuka stendi ya Uyole, unapanda gari ya Igawilo au bajaji, unaambia nishushe Uyole sokoni, unaiona ofisi Teacher Sportswear.
Yes. Yeah. Uyole ya kati.
Ukitoka njia ya Zambia au kwa maana hii njia ya kwenda Tunduma, yes, Mbeya mjini, unashuka Uyole au unapanda gari za Igawilo, unashuka Uyole ya kati, unauliza kwa Teacher Sportswear.
Ya kutoka Mbeya mjini.
Ukitoka njia ya Malawi kwa maana Kyela Road au Tukuyu, unashuka Uyole ya kati, unaiona ofisi Teacher Sportswear.
Yes.
Tuko hapo, ndio huduma zote zinapatikana hapo.
Zinapatikana hapo.
Yes.
Nini rai yako kwa wadau wa michezo kiujumla na wasikilizaji wa Dream FM Radio lakini na watazamaji wa Dream Media?
Cha kwanza kabisa, Dream FM ni chombo kikubwa, narudia tena, ni kusikiliza vipindi vyote ambavyo viko na vinaendeshwa na Dream. Lakini rai yangu ya pili ni watu hasa wana vyuo mbalimbali ambao viko Mbeya wayapokea mashindano kwa ukubwa tofauti na mashindano yote pengine ambayo yamewahi kutokea, kwa sababu kuna vitu vingi kama teacher tunatamani tuviboreshe kama Mungu atatupa nafasi, kwa maana ya kipindi ambacho mashindano yatakuwa yanaendelea, lengo ni kuongeza chachu ya mashindano, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali, hizi ni fursa za wao kujitangaza kibiashara kwa namna ambavyo coverage ya Dream ipo kubwa itampa na wafanyabiashara mbalimbali kupitia hii platform ya Dream Media na platform ya Dream na haya mashindano ya Dream Inter College, nafikiri ni fursa ya wao pia kujitangaza kibiashara, kwa sababu kama unataka kwenda mbali isio vyombo kama Dream ni vyombo ambavyo lazima uende navyo, kwa sababu coverage yao ni kubwa na ubora wao, kwa hiyo na namna ambavyo wamejipambanua kwenye mitandao ya kijamii na kawaida.
Na hapa ndo nipo kwa napataka hasa kwa hawa wafanyabiashara.
Kwa hiyo waje, nafikiri bado nafasi ipo, mashindano bado ni mpaka tarehe 15.
15. Yes.
Kwa ukiangalia hapa katikati bado kuna nafasi ya wao, kila ambacho wanaona wanaweza kusapoti, wanaweza wakaja wakawasiliana na mwenyekiti wa mashindano ili na wao waunge jitihada hizi kwa kile ambacho wanakiweza. Ukiacha tu kutangaza kibiashara, bado hao wanavyuo ni wadogo zetu, ni watoto wetu, wanahitaji wacheze michezo kwa maana ya kutengeneza mwingiliano mzuri katika jamii, lakini pia kutengeneza ndoto zao kwa baadaye.
Yes.
Kwa hiyo hiki ambacho watakifanya pia inakuwa ni sehemu ya kusupport jitihada ambazo mnazifanya.
Mimi nakushukuru sana bwana Teacher Sportswear kwa maana ya Filipo Oden.
Naam. Shukrani sana.
Pasina shaka sidhani kama tamati ya mashindano haya siku ya tarehe 29 au msimu huu wa 2024 ya Dream Inter College, sidhani kama ndo utakuwa mwisho wako wa kusponsor kiujumla michuano ya Dream Inter College.
Naam. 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 Naam.
Huenda hata tukianzisha michuano mingine pia ya Dream Media kiujumla, na tunaweza pia ya staff au tukawa tuna mechi ya kirafiki, kwa maana na sisi bwana Dream FM tuna timu yetu Dream Team hapa, na siku za hivi karibuni tukiwa na waziri wetu wa michezo bwana Claude Elias, nafikiri huu mwaka kwake ulikuwa ni mwaka wa neema, kwa sababu hakuna mechi hata moja tuliopoteza kama Dream FC, umeona.
Sahihi. Hata ukitaka ligi ya wafanyakazi hapa. Ni sahihi. Ndio. Nzuri sana. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Na haya, hongereni sana.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata sisi huenda siku tukasema bwana leo tunakwenda kwa Teacher Sportswear, tukanufaika kupitia wewe kwenye mechi zetu za kirafiki ambazo tunakwenda kucheza.
Hongera sana. Na ndio. Ni sahihi, sahihi kabisa.
Lakini so far bado na imani sisi kama Dream staff wote ni watu ambao wa kimichezo kiujumla.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Mimi naamini kupitia hili
Ndio. Naam.
sidhani kama itakuwa ndio mwisho wa kuendelea kufanya mambo mengine. Huenda kwa kuwa na sisi ni watu wa michezo kiujumla kwenye taasisi yetu, sio kashangaa na sisi tukawa muda mwingi tunaonekana kwenye taasisi ya Teacher Sportswear.
Exactly. Sahihi. Yeah. Yes, karibu sana. Karibu sana.
Mimi nikushukuru sana, naomba pale itakapofika pahala tunahitaji lolote kutoka kwako, usisite kutupa mkono kwa maana moja tu, kwa maana ya ushirikiano wako.
Karibu sana. Karibu sana. Naam. Naam.
Na imani huu sio mwanzo wa sisi na wewe kushirikiana kwenye mambo mengine.
Hakika, hakika, hakika. Hakika. Hakika.
Pasina shaka na imani bado kuna mambo mengine ya kufanya tofauti na haya nje na Dream Inter College.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Wewe tayari una taasisi, huenda tukafanya mambo mengine tena kupitia Dream FM Radio, lakini kupitia Dream Media kiujumla.
Ndio. Sahihi kabisa.
Nakushukuru sana bwana Philip Oden, karibu tena na wakati mwingine usisite kutupa ushirikiano.
Shukrani sana bwana John. Shukrani sana. Na nafikiri kama ulivyosema, huu ni mwanzo wa safari, na nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda hata mashindano haya tunataka tuyafanye kwenye platform kubwa sana, kitu ambacho pengine kitakuwa kikubwa.
Yes.
Yaani tunataka tuweke Dream FM na Dream Inter College yaweze kuwa mashindano ya kitaifa ikibidi, kwamba hata vyuo Iringa wapi watamani kushiriki, kwamba haya mashindano pengine na sisi tungepata fursa hii.
Yes. Watu waje. Na nikupe tu siri moja.
Naam, naam.
Tunapotaja vyuo shiriki baadhi ni pamoja na Tumaini.
Naam. Well, exactly.
Ukitaja Tumaini ni chuo kikubwa sana nchini Tanzania.
Sana sana sana.
Na unataja Tumaini maana yake lazima utataja chuo kikuu, yani tunasema campus kuu ni Iringa, si ndio maana yake?
Iringa, yes, yes.
Lakini tunasema Tumaini ni campus ya Mbeya.
Naam.
Kwa hiyo sio kashangaa mwakani msimu wa 2025 Inter College watu wa Iringa wakaja hapa.
Sahihi. Ni sahihi kabisa. Naam. Na ndio nakitamani sana hicho kitu.
Yes.
Kwa hiyo naamini tuombe Mungu, tuombe uzima. Nawapongeza sana mkiwa kama vijana mna push hili jambo kwa ukubwa. Nafikiri kama ulivyosema, hii iwe mwanzo wa safari, isiwe mwisho hapa. Yaani hiki ambacho tumekifanya ni kwa kidogo, lakini kuanzia mashindano yanayokuja au ndani ya mashindano viko vitu ambavyo tunaweza tukaona tukaviboresha kama Teacher Sportswear ili kutengeneza picha halisi ya ambako tunakwenda kuanza msimu mwingine, Mungu akitupa uhai.
Asante sana, nashukuru bwana Philip Oden.
Shukrani sana bwana. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Ulikuwa nami mtangazaji wako John Jerome, na uzuri siku ya leo tulikuwa tunazungumzia jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika siku za hivi karibuni, ambalo si jingine ni jambo la Dream Inter College 2024. Na siku ya leo nilikuwa na ugeni. Ugeni wetu ulikuwa ni moja kati ya sponsor ambao wapo kwenye michuano yetu ya Dream Inter College, na si mwingine ni Teacher Sportswear. Nikutakie wakati mwema, asante.